Mr. Speaker, the Pope of the Holy See.
Members of Congress, I have the high privilege and distinct honor of presenting to you Pope Francis of the Holy See. Good luck.
Muungano wa Dini za Ulimwengu na sheria ya Jumapili. Wakati makanisa makuu ya Marekani yatakapoungana katika yale mafundisho wanaoshikilia kwa pamoja, yataishawishi serikali kuyatia nguvu kisheria maagizo yao na kuzitegemeza desturi zao. Ndipo Marekani ya Kiprotestanti itakuwa imeunda sanamu ya utawala wa kidini wa Rumi. Na ndipo utoaji adhabu ya kiserikali kwa wale watakaopinga utakuwa jambo lisiloepukika. Kwa njia ya makosa makuu mawili, imani kwa roho haifi na utakatifu wa Jumapili, Shetani atawaleta watu chini ya madanganyo yake. Wakati lile la kwanza linaweka msingi wa imani ya umizimu, lile la pili litaleta mapatano ya kukubaliana na kanisa la Kirumi. Hatuwezi kuona ni kwa jinsi gani kanisa la Kirumi linaweza kujinasua dhidi ya shtaka la kuabudu sanamu. Na hiyo ndiyo dini ambayo Waprotestanti wanaanza kuiangalia kwa upendeleo mkubwa sana, na ambayo hatimaye itaungana na Uprotestanti. Waprotestanti wa Marekani watakuwa mstari wa mbele katika kunyosha mikono yao juu ya shimo kubwa na kuushika mkono umizimu. Watanyosha mikono juu ya shimo kubwa na kushikana mikono na mamlaka ya Rumi, na chini ya uongozi wa muungano huo wa utatu, Uprotestanti, umizimu na kanisa la Kirumi, nchi hii itafuata katika nyayo za Rumi kwa kugandamiza uhuru wa kidini. Waprotestanti wanafungua mlango kwa upapa kupata tena katika Marekani ya Kiprotestanti mamlaka ambayo uliyapoteza katika ulimwengu wa zamani. Tunapokaribia dhiki kuu ya mwisho, ni jambo la maana sana kwamba pawepo na mapatano na umoja kati ya watu wa Mungu. Ulimwengu umejawa na dhoruba na vita na kutofautiana. Hata hivyo, chini ya uongozi wa kiongozi mmoja, mamlaka ya upapa, watu wataungana kumpinga Mungu kwa njia ya mashahidi wake. Muungano huo Unaimarishwa kabisa na yule muasi mkuu. Ulimwengu wote u kinyume chetu. Makanisa yanayopendelewa na watu wengi yamo kinyume chetu. Sheria za nchi hivi karibuni zitakuwa kinyume chetu. Kama kuna wakati ambapo watu wa Mungu walipaswa kushikamana pamoja ni sasa. Unabii wa Ufunuo 13 unatangaza kuwa mamlaka inayoshikiliwa na mnyama mwenye pembe mbili mfano wa mwana-kondoo itaifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie upapa au mnyama wa kwanza ambao hapo unafananishwa na mnyama mfano wa chui. Unabii huu utatimizwa wakati Marekani itakapolazimisha utunzwaji wa sheria ya Jumapili, tendo ambalo Rumi inadai kuwa ni kuitambua mamlaka yake kwa namna ya pekee. Nchi ya Marekani imo hatarini. Wakati unakaribia ambapo wabunge wake watazikataa kabisa kanuni za Uprotestanti na kuunga mkono uasi wa kanisa la Kirumi. Watu hawa ambao Mungu amewatendea maajabu makubwa sana, akiwatia nguvu kutupilia mbali nira inayoumiza sana ya upapa, kwa njia ya sheria ya kitaifa ya Jumapili wataitia nguvu imani potovu ya Kirumi, kwa hivyo kuamsha utawala ule wa mabavu ambao unangojea tu uguzwe ili uanze tena ukatili na udhalimu wake. Tunaona kwamba juhudi zinafanywa ili kuwekea mipaka uhuru wetu wa kidini. Swala la Jumapili sasa linafikia viwango vikubwa. Marekebisho katika katiba ya Marekani yanasisitizwa katika baraza kuu la bunge. Na mara yatakapokuwa yamefanyika, basi ni lazima ugandamizaji utafuata. Watu wa Marekani ni watu waliopata upendeleo mkubwa. Lakini wakati watakapouweka vizuizi uhuru wa kidini, kuacha mbali Uprotestanti, kuunga mkono upapa, hapo kipimo cha hatia yao kitakuwa kimejaa na uasi wa taifa utaandikwa katika vitabu vya mbinguni. Wakati makanisa ya Kiprotestanti yatakapoungana na mamlaka za kidunia ili kuidhinisha dini ya uongo, wakati serikali itakapotumia mamlaka yake kulazimisha amri ya kutegemeza desturi za kanisa, ndipo Marekani ya Kiprotestanti itakuwa imeunda sanamu ya upapa na kutakuwa na uasi wa taifa ambao utaishia tu katika maangamizi ya taifa. Wakati sheria ya Mungu itakapobatilishwa na uasi kuwa dhambi ya taifa, Bwana atatenda kazi kwa niaba ya watu wake. Kati sheria hii itakapokuwa imewekwa, ushauri kwa watu wa Mungu: msifanye jambo lolote siku ya Jumapili litakaloonyesha dharau kwa sheria. Hata baada ya sheria ya Jumapili, bado kutakuwa na muda mwingine wa kupeleka ujumbe wa Mungu chini ya upinzani mkuu, lakini kweli itakuwa na ushindi mkuu.
Reached when everybody makes it their duty to become a messenger of peace for their nation and their societies. Today, we are not only here in our professional capacities, but as those who carry the heart of a peace advocate within us. World peace, we the youth believe, can only be achieved when all aspects, when all people come together as one. And in the past 3 days, you have seen that the youth, we have done all we can within our capacity. But we are looking upon the leaders right now, the leaders of the international community, the politicians, the lawmakers, and the religious leaders to help us fulfill this goal. Signing this agreement, it may not bring peace immediately, ladies and gentlemen, but what I'd like to say is that it is a step in the right direction, and the youth need your help. So now we will proceed with the signing ceremony of the Unity of Religion Agreement. The Unity of Religion Agreement Is a groundbreaking promise of religions to unite unconditionally and without discrimination to achieve true peace. I would like to call upon the following religious leaders to come up to the stage and join us for the signing of the ceremony of the Unity of Religions Agreement. First, Archbishop Martin de Jesus Barahona, to please come up to the stage. Also, a representative of Holiness Charukirti Panditak Haryavari Aswamswati Sri Bhattaraka to come to the stage. Also, from the Islam Shia faith, El Sharif Mohammed Hassan El Armini to come to the stage. From the Hinduism faith, His Holiness Swami Chidananda Saraswatiji Maharaj, the Guru of India. From the faith of Buddhism, Representative Dr. Ashin Nyanissara, founder of the Sitagu Buddha Vihara. Would you please make your way to the stage? From the Catholic Church, Archbishop Antonio Ledesma from the Philippines. From the Anglican Church, Archbishop Patricio Enrique Viveros Robles. From the Sikh religion, Singh Sahib Jana Gurbachan Singh Ji, if you could make your way to the stage, please. From the Jewish faith, Rabbi Jeremy Yehuda Milgrom. From the Zoroaster faith, Dr. Meher Master Moose. And from the Baha'i faith, Dr. Bharti Gandhi. At this time, we would also like to call upon the host of the World Alliance of Religions Peace Summit. Firstly, Mr. Man Hee Lee, the chairman of HWPL, and also Ms. Nam Hee Kim, the president of IWPG. Let's give them a great applause. While the proceedings continue on stage, we will conduct the signing ceremony of the agreement to propose the enactment of an international law for the cessation of war and world peace just below stage with our delegations. And to establish peace, for the heritage of peace to be brought to all generations. We must do everything in our power to end all wars on this earth and to establish world peace according to the will of the Creator, God. Therefore, all religions must unite under God as one. We pledge in sight of God, all people of the world, and the peace advocate to become under God through the unity of religion. We hereby acknowledge that we must be recreated through God's seed so that we might be recognized as the family of God, and in that likeness shine an eternal light upon the earth, loving our neighbors as ourselves. We recognize our need for repentance, as well as our need to show grace to all the people of the world, grace which can be seen in the light, rain, and the air of heaven, and through that grace lead humanity to salvation from death.
Mamlaka za dunia zikiungana pamoja kufanya vita dhidi ya amri za Mungu, zitatangaza amri kwamba wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru na watumwa, Ufunuo 13 aya 16, watatakiwa kufuata desturi za kanisa kwa kuitunza Jumapili. Wale ambao watakataa kukubaliana na sheria hiyo watakabiliwa na adhabu kutokana na sheria ya serikali zao, na hatimaye itatangazwa kwamba wanastahili kifo.
Swala hili likiwa limewekwa wazi hivyo mbele ya kila mtu, ndipo yeyote atakayekanyanga sheria ya Mungu ili kuitii ile iliyotungwa na binadamu atapokea alama ya mnyama. Mungu anapatia mataifa muda fulani wa rehema. Kwa usahihi usioweza kukosea, Mungu wa milele angali bado anatunza akaunti ya mataifa yote. Wakati rehema zake zinaendelea kutolewa pamoja na miito ya toba, akaunti hiyo inaendelea kubaki wazi, lakini hesabu itakapofikia kiwango fulani ambacho Mungu amekiweka, utekelezwaji wa ghadhabu yake utaanza. Akaunti hiyo inafungwa. Uvumilivu wa Mungu unakoma. Hakuna tena maombezi ya rehema kwa ajili yao. Mungu bado ana watoto wake ambao hawajui wala hawaitunzi Sabato. Hawajaikataa nuru juu ya siku hiyo. Kabla mlango wa rehema haujafungwa, Mungu kupitia kwa wajumbe wake anawaita watoke Babeli. Tena na tena, Bwana ameagiza kwamba watu wetu wanapaswa kuondoa familia zao nje ya miji mikubwa kwenda sehemu za mashambani ambako wanaweza kuzalisha chakula chao wenyewe. Kwa maana siku za usoni tatizo la kununua na kuuza litakuwa kubwa sana. Wakati unakuja ambao hatutaweza kuuza kwa bei yoyote ile. Hivi karibuni tangazo litatolewa kwa kukataza watu kununua au kuuza kwa mtu yeyote isipokuwa yule aliye na alama ya mnyama. Kadi watetezi wa kweli watakapokataa kuiheshimu Sabato ya Jumapili, baadhi yao watatupwa gerezani, wengine watafukuzwa mbali na kwao, wengine watatendwa kama watumwa. Kwa hekima ya kibinadamu, yote haya kwa sasa yanaonekana kuwa hayawezekani kabisa kutokea. Wakati unakuja kwa upesi sana ambao nguvu ya udhibiti ya vyama vya wafanyikazi itakuwa ya ugandamizaji mbaya sana. Lakini Roho wa Mungu azuiaye atakapoondolewa kwa wanadamu, nao wakawa chini ya udhibiti wa Shetani ambaye anazichukia amri za Mungu, kutakuwa na mabadiliko ya ajabu sana. Moyo unaweza kuwa mkatili sana wakati hofu ya Mungu na upendo wake vinapoondolewa. Kuna matarajio mbele yetu ya pambano litakaloendelea kwa hatari ya kifungo, kupoteza mali na hata maisha yenyewe kwa kuitetea sheria ya Mungu. Ustawi unaongeza idadi kubwa ya waumini. Dhiki inasafisha na kuondoa kanisani nyota nyingi ambazo tulizipenda sana kwa mng'ao wake, wakati huo zitatoweka na kuzimika gizani. Swali kubwa. Je, mvua ya masika itakuja kabla au baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema? Mwanzo wa wakati wa taabu uliotajwa hapa hauhusiani na wakati ule wa mapigo yanapoanza kumiminwa, mbali ni kipindi kifupi kabla tu hayajamiminwa, wakati Yesu Kristo akiwa katika patakatifu mno. Wakati huo, huku kazi ya wokovu ikiwa inafungwa, taabu itakuwa inaujia ulimwengu na mataifa yatakasirika, lakini yataendelea kuzuiwa yasije yakazuia kazi ya malaika watatu. Wakati huo, mvua ya masika au burudiko kwa kuwapo kwake Bwana itakuja ili kutia nguvu sauti kuu ya malaika watatu na kutayarisha watakatifu kusimama katika wakati ule wa mapigo saba ya mwisho yatakapokuwa yanamiminwa. Wakati dhoruba ya mateso itakapotujia kweli kweli, hapo ndipo ujumbe wa malaika watatu utakapotanuka na kuwa sauti kuu, na nchi yote itaangazwa na utukufu wa Bwana. Miujiza mikubwa itatendeka, wagonjwa wataponywa, Na ishara na maajabu vitafuatana na hao waaminio. Wengi waliotanga mbali na zizi lake watarejea na kumfuata mchungaji mkuu. Usiku mrefu wa giza unachosha, lakini asubuhi inacheleweshwa kwa sababu ya rehema. Kwani kama Bwana angekuja, wengi wangekutwa hawako tayari.